Music.
Punguza mdomo, acha kupiga ngenga, sio Ronaldo tamchele unachenga. Ungali kijana, fanya unachopenda, si tunachonga viti, wao wanachonga ngenga. Ubahili ndo asili yake Mchaga. Kama unataka mapenzi kijana, nenda Tanga. Uchawi kwetu na bamba, kijiji cha waganga. Umeme ukikatika wanauvalisha shanga. Kama unatamba tamba, Ilonga yangu hanga. Kama unataka ushindani, kashindane na Wakanda. Wananiita Tyson na wangusha kwenye ulingo. Mtani kwetu hatari, sabufa napiga windo. Hata wakija 10 hawanishushi kwenye ulingo. Sicheze na mtu kazi kijana, utavunjwa shingo. Mgambo kwenye lindo, kenge kwenye shimo, shila kwenye wimbo na wawekea wigo. Wigo, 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 wigo ni mpana, kati yangu na wao mkali atajulikana. Nafanya mziki narekebisha maandishi, na fly kwenye maiki, biti naipa voice, na kubalika na mtaa, wakitoka mimi nakaa, sauti yangu inapaa, lazima niwe star. Staki mazoea na feel mabelea, maneno sio mkuki, mikwangu wa don't care. Kama kishada kwenye anga na pepea, usipofika kilele watu watakugongea. Ikiwa mpangaji ni Mungu, mwenye nyumba ni shetani. Kama riziki mafungu kanunue hata dukani. Tegemea cha ndugu wanakufa kifo gani? Dawa ya moto ni maji, punguzeni wayawani. Yeah, shobo dundo shoboka uvunje chaga. Gigi mane ya nini unataka papa? Chunga utapakato usipozisaka chapa. Pambana kuzisaka, mafanikio yapo hapa. Saka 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 pesa kaka, saka bila utata, one day utazipata. Yeah, my name is Shi bee.
Nimeshapigwa na mapenzi, kupenda misi tamani, maana nilishapenda wengi na nimeachwa tabani. Mapenzi ya kweli hakuna siku hizi, ni udanganyifu. Bora nitafute pesa mimi nipate umaarufu. Nimempenda Zaina amenitenda ameenda, nikampenda Mwajuma naye ameniacha solemba. Mwenzenu unapata tabu, mapenzi yananitesa. Bora niache mapenzi nifunge ndoa na pesa. Shida mapenzi ya sasa ni kutia na presha, unaweza kumnunulia simu akamsamini aliyempa vocha. Chizi unagaramia, unampa anachotaka, lakini mwisho wa siku anakunyima mamlaka. Mapenzi bwana yana mwingi utata, unaweza kuta mshauri wa ndoa naye akapewa talaka. Ndo maana sitaki mapenzi, niko single mimi na enjoy, maana unaweza kumdhamini mwisho wa siku akakuwa na toi. Najiweka pembeni, mimi sitaki longolongo, maana mapenzi ya sasa yamekuwa ya mchongo. Wangapi wanapendwa na wanaume wenye magari, lakini wanawachiti wanafata wenye baiskeli. Mapenzi hayazaminiki, hata uwe na pesa vipi, jitume mnulie ndege na bado atakuchiti. Mapenzi ni uchawi, mapenzi yanatisha, anaweza fanya ukajinyonga kwenye tawi la mchicha. Sharo boy.
Nilimkuta njiani kajinamia, kimuuliza Mungu ni kipi alichomkosea. Baba na mama yake wote hawapo duniani, ikiwa bado mdogo haelewi afanye nini. Baba aliacha mali, ndugu wakagombania, mtoto hawakumjali, kila ndugu alimchukia. Alibaki na bibi ambaye ni mzaa mama, alikuwa ajiwezi kwa kuwa ni mzee sana. Waliishi kwa shida, maisha kuhangaika, chochote walichopata walikuwa wanalizika. Hawezi amini kazi ya Mungu haina makosa. Bibi akafariki, mtoto pakwenda alikosa. Alianza kupata shida kutwa anatanga na njia, akitafuta msaada, ni nani hata msaidia. Kwa uwezo wa Mungu miaka 5 alidumu bila kupata malazi wala msaada kwa ndugu. Hawezi amini, bado inaendelea stori ya mtoto yatima. Mwenyewe ukimwona ese unaona huruma. Alipofariki bibi akawa mtoto wa mtaani, alikosa pakula kutwa jalalani. Huwa anawaza sana pale anapojinamia, akikonda na njaa, mawazo yakichangia. Kiumri ni mdogo, mwenye miaka 14, alikuwa na kaka yake ameshafariki naye. Alisema alikuwa anasoma ila ilishindikana kutokana kosa huduma. Maneno mengi tu mtoto akiongea, kweli anasikitisha, mengine unaweza kalia. Alipata tabu kuanza maisha ya ziki, alipata shida kuzoea maisha ya ziki. Nyumba aliyolala kwa kweli ni huruma. Mungu akinyesha anafumba macho wima, mchana jua ni lake, usiku umbu ni wake. Atafanya nini akiwa yuko peke yake? Mateso aliyopata tofauti na umri wake, nikapigwa na butwaa aliponipa storia yake. Je, Jizo mtoto wa Ilonga au sio bana? Shi bee, hey, Sharo boy, Jizo, Jizome.